Kwa jina anaitwa ndugu Abeid Yusuh Lukanga, ni mkazi wa Kiangu eneo hili hapa. Shughuli zangu ni welding fabrication, ambaye ni kuchoma, kuunga vyuma, kushona viatu na kutengeneza baiskeli. Kama mnavyoona eneo langu kuna wateja wameleta baiskeli, na changamoto ninazokutana nazo, kwanza malighafi. Changamoto ya kwanza, watu wanaweza kuniagiza kazi, kama vile mtu anaweza kutaka majiko, anaweza kutaka vitu vingine, lakini nashindwa kwa sababu malighafi sina, na hiyo inatokana na changamoto za mtaji. Kama hivi hapa nimetengeneza muda tu, lakini nashindwa kumalizia kwa sababu malighafi hamna, yani mtaji sina nao.
Labda umejaribu kuweza kupaza sauti kwa upande wa halmashauri, zile 2% ambazo wanapata walemavu, ushakuzifikia hizi na nini ambacho wanakujibu?
Zile nilienda awamu ya kwanza 2018, kwa kweli nilipata shilingi milioni 1, lakini zile pesa zinaingia changamoto kwamba wakati unahitaji na wakati unaopata vinakuwa vitu viwili tofauti. Na kipindi kile 2019 na ndiyo katika mapambano ya maandalizi ya binti yangu ya kwenda shule, na hata hivyo imeweza kuchangia kwenye asilimia nyingi sana kama 70 hivi, sababu ile faida nilikuwa naiweka na nimepeleka marejesho, imebakia kiasi kidogo cha kuweza kumaliza.
Sawa, kwa kiasi gani wateja wanachangamkia ya kuleta hapa huduma za kuchomea pamoja na baiskeli, lakini pia viatu kwa ujumla? Wateja wapo namna gani kwa kuleta hizo huduma?
Huduma muhimu sana ambazo zinakuja mara kwa mara sana ni viatu na baiskeli. Viatu ndio vinachukua asilimia nyingi sana, sababu wanakuja wateja wengi sana kuleta hizo kazi.
Kwa upande wa kuchomea, kwa nini wateja hawafiki mara kwa mara?
Wateja wafiki mara kwa mara kwa sababu ni mara nyingi sana waga hii mashine hatuitoe nje kutokana na jinsi ilivyo na ukubwa wake. Kwa hiyo ingekuwa kama nimekuwa nimepata mtaji, nitarajia kwamba niweze kununua ile mashine ndogo ambayo naweza kuiweka kwenye baiskeli yangu. Kitoka inakaa pale, nikifika hapa hata kabla vijana wangu hawajafika. Kwa hiyo ingekuwa naweza kutengeneza vile vitu vidogo vidogo. Sasa hapa haiwezi kutoka mpaka wao waweze kufika waitoe ndani na kuirudisha. Na kama hivi kipindi hiki cha masika mvua inanyesha, siwezi kuitoa kwa sababu ina kazi mzito, ni mzito sana hii mashine.
Okay.
Na wale na mimi lengo langu ni kwamba kwa mfano nikiwa na mtaji, nikishakuwa na mtaji nakuwa na malighafi. Malighafi kilichopo kwamba mimi natafuta tenda. Natafuta tenda, naenda sehemu, jamani, mnaniona nilivyo? Mimi nina shughuli moja mbili tatu. Naomba nichukue eneo hili hapa, jengo hili hapa, nichukue tenda nitengeneze vitu fulani ambavyo ninapovihitaji. Kwa hiyo wanapokuja kuniambia ndiyo sawa. Kwa hiyo basi mimi nitawaambia na nusu ya kununua malighafi. Kwa hiyo mimi naenda kununua malighafi natengeneza, nikishaenda kupeleka kule, ina maana pesa ninayekuwa naipata ile sipati robo. Napata pesa ambayo iliyotimia kiasi kwamba ile nyingine nawapa vijana wangu wanajikimu kwa maisha, na nyingine tunaweza kuhifadhi kwa ajili ya mambo mengine. Na muda mrefu kwa sababu mafunzo yangu nimechukua mwaka 1986 hadi 87 pale Yombo. Kwa hiyo baada ya hapo kumaliza pale sikupata bahati ya kuendelea, ila nilijishughulisha mimi mwenyewe. Nilijaribu kuomba kazi sehemu nyingi sana nikakosa. Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba kwa sababu lengo langu bado halijatimia, lakini nisiache kufanya mambo mengine eti kwa sababu bado sijaweza kupata mashine au kuajiriwa kwenye masuala. Dao ninachotaka ni kwamba mimi wanipe mtaji. Wakinipa mtaji nafikiri kwamba kuna mambo mengi ambayo naweza kuyafanya. Tunaweza tukaongeza fani, tunaweza tukanunua mashine ya kuziba pancha baiskeli na nini pikipiki, gari. Tunaweza kununua mashine ambayo ya kuoshea magari na pikipiki. Na vile vile kuna vitu vingi ambavyo kwamba tutaweza kuvifanya watu ambayo hawakutegemea kama mimi naweza nikatengeneza vile vitu, kwa sababu waga kila ninapolala kuwa na buni kwamba waga na chaneli yangu na njia ya Zuku naangalia masuala ya ufundi kwamba ukitengeneza kitu hiki kinatokea hiki na ukiweka sokoni unaweza ukapata wateja. Wananchi wanahamasika vizuri sana, lakini pamoja na viatu. Ila changamoto ninazozipata kwenye upande wa viatu, asilimia nyingi sana wateja anaweza yani anatoka sehemu anaweza kwamba anaweza kwenda chooni, choo ile ni chafu, au barabarani kama hivi na kipindi cha masika kiatu kimekuwa kichafu analeta. Unaona?
Lakini kwa asilimia yangu jinsi nilivyokuwa pata mawazo ya mtu, naona kwamba mimi wanapokuja kuniletea ile kazi, kwa sababu kutokana na mazingira niliyokuwa nayo, yule ataweza kufanya tu, lakini mimi sifanyi kwa ajili ya hiyo ila ninafanya kwa sababu ya kujituma, kwamba nimeamua niamue kufanya kazi, nipambane. Tabu, shida, matatizo, mimi nitapambana naye. Ipo siku Mungu anaweza kuniona.
Sawa, kwa wale ambao